Baby, leo nimeenjoy sana. Yaani ulichonifanya leo, mume wangu hata theruthi haingii ndani. Baby, wewe fundi sana.
I'm so confused. Mimi nimetoka hapa vizuri tu mke wangu. Umeniandaa vizuri mke wangu, umenivesha nguo vizuri tu mke wangu kwa bashasha. Cha ajabu, nimefika ofisini pale, nimemkuta bosi sura yake tu. Sasa najiuliza huyu bosi nini? Bosi ana nini? Na mimi namsalimia haitikii. Anaanza kunifokea kama mtoto na kuniambia sijui kwenye kompyuta yako kuna email ulizipokea na kuna pesa imepotea ofisini milioni 30 na wewe ndo umechukua, na tunafanya uchunguzi zaidi, tukithibitisha zaidi tunakufunga, tunakuweka ndani. Sasa mimi email nimezipokea wapi mke wangu? Sijapokea email zozote zile mke wangu. Sijachukua pesa ya aina yoyote ya ofisi mke wangu. Naridhika na kipato changu. Mimi sio mwizi mke wangu. Mimi sio mwizi. Mimi nashindwa la kufanya. I'm so confused. Mimi hapa nimechanganyikiwa mke wangu, haki ya Mungu, nimechanganyikiwa. Eti shoga yake rafiki yangu mimi hapo sasa mimi nafanyaje hapo? Mimi nafanyaje hapo?
Hapo shemeji, huna la kufanya. Wamekuonea tu.
Mimi sina kosa. Mimi unafikiri shoga yake mke wangu? Shoga yake mke wangu mimi hapo sina kosa. Lakini sasa mimi nikisimamishwa kazi, tumetoka kuchukua mkopo tu juzi bila mke wangu. Tumechukua mkopo juzi tu hapo. Mshahara wangu huo huo 400,000 huo. Huo mshahara wangu 400,000 huo. Ndio nategemea mimi tulipe huo mkopo. Yaani hawako fair kabisa. Sasa niulize basi tukae chini tuongee. Hamnifukuza ni kama mtoto yani. Mke wangu mimi nimechanganyikiwa mimi. Ai.
Siri ya kitanda, kitanda, siri, siri ya kitanda, kitanda, siri ya kitanda ni kitanda, siri.
Wewe, ina maana kufunga mlango wakati ndio tunaingia hapa.
Kwa hiyo unataka kunilaumu? Wewe si ndio umefika umeniparamia moja kwa moja kitandani, unamlaumu nani sasa? Ah?
Hebu nenda kamwangalie. Anaweza akawa ananivizia hapo nje, alipiga na gongo na kitu kizito nikafa mimi na familia.
Nini? Wewe si ndio mwanaume ukamwangalia mwanaume mwenzio kule, unamtuma nani sasa?
Huyu hapa siku yako Sharifa. Yaani kweli amechanganyikiwa. Yaani mpaka ananiita mimi shoga yako.
Isije kuwa natuektie huyu.
Yule act, yule amechanganyikiwa kweli. Amefukuzwa kazi. Wafanya mchezo na kufukuzwa kazi nini wewe? Nenda kamwangalie.
Kwa nini unanituma mimi? Nenda wewe. Wewe si mwanaume wewe.
Okay.
Taswira inanijia nikikumbuka niliyoyapitia, maumivu nashindwa jizuia. Kuna muda nawaza imekuwaje, imetokea wapi nilipokosea, imenikatili
Yaani maisha yangu mimi yatakuwaje? Maisha yangu yatakuwaje mimi jamani? Ai. Hapa lije tu gari mimi nigonge tu nife tu basi. Nipigie simu nini mke wangu? Basi mke wangu anipigia simu mimi. Mbona hujanizuia mimi nilipotoka pale mke wangu? Hujanizuia, nimetoka tu. Nimekuacha pale na shoga yako, mbona hujanipigia, hujanizuia? Niko barabarani huku mke wangu, nimekaa barabarani hapa mimi, gari lije linigonge tu nife. Bosi. Halo bosi.
Halo bwana Bhailam. Pole sana kwa usumbufu. Ofisi imekaa, tumefanya uchunguzi dhidi ya kompyuta yako kwamba kule wakati changamoto ya ofisi inatokea kupoteza zile pesa, wewe haukuwepo na ile kompyuta sio alikuwa anaitumia bwana Robi.
Nani Mr. Rodrick bosi, nilikwambia Mr. Rodrick huenda mimi sijui hayo mambo ya email, mimi sijui mambo, sijui chochote, mimi sijaiba bosi, nakusikiliza bosi wangu.
Basi pole sana. Kwa hiyo nakuomba jiandae vizuri, kesho mapema wahi kazini na utaanza kazi rasmi.
Nashukuru bosi, asante sana. Asante sana bosi wangu. Asante sana.
Sawa.
Asante sana. Uwe na wakati mwema bosi. Asante Mungu. Asante Mungu. Wewe ndio muweza wa kila kitu Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante. Asante Mungu. Asante. Asante Mungu. Mke wangu nyumbani. Mbona kama mwanaume yule? Mwanaume yule.
Ah, mume wangu.
Unaweza kuniambia yule mtu niliyemkuta masaa machache yaliyopita yuko wapi?
Ah. Mume wangu bwana. Ndio umemkuta mtu lakini alikuwa ni shoga yangu. Na wewe ulimuona kabisa.
Shoga yako kitandani kwangu.
Ah. Babe, si unajua mambo ya wanawake. Tulikuwa tumepiga sio tumechoka vitu kama tujilaze. Au babe. Unataka kuniambia leo umechanganyikiwa kiasi hicho mpaka umeshindwa kutofautisha mwanaume na mwanamke? Eh?
Siri ya kitanda, kitanda, siri, siri ya kitanda, kitanda, siri ya kitanda.
Anyway. Okay, I'm so sorry. Lakini bosi amenipigia simu. Ni kweli kuna pesa ziliibiwa pale ofisini, lakini imegundulika kuwa sio mimi. Kuna mfanyakazi wa mwenzangu anaitwa Rodrick alitumia kompyuta yangu pale Kwa hiyo imeshagundulika ni yeye. Kwa hiyo mimi inabidi ni asubuhi nirudi pale kazini.
Oh, asante Mungu, asante Mungu. Asante Mungu, kweli Mungu yupo na sisi mume wangu. Thank you God. Mwenyezi Mungu, naomba tusaidie katika ndoa yetu. Mwenyezi Mungu, sikutegemea mume wangu kama angefanikiwa kwenye hili. Asante Mungu kwa maombi yangu. Asante Mungu, umeajibu kwa wakati. Ashukuriwe Mungu mume wangu. Hongera kwanza kwa kurudi kazini. Sasa mume wangu, kwa ulivyochoka ekaeka za leo, naomba upumzike kidogo mume wangu, akili ikae sawa. Na kuona kabisa bado una wenge mume wangu.
Siri ya kitanda, kitanda, siri, siri ya kitanda, kitanda, siri ya kitanda ni kitanda, siri, siri ya kitanda, kitanda, siri ya kitanda ni kitanda, siri, siri ya kitanda, kitanda,
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Namna ya mke wangu.
Na leo kwa leo nimechoka mume wangu. Leo sipo sawa. I'm sorry.
Mke wangu amepita muda sasa. Tuna kama mwezi hatujafanya chochote kia mke wangu. Nimezidiwa mimi kama mume wako. Namna wewe mke wangu, tafadhali sana. Naomba unisaidie.
Baby, hivi nimekukatalia tendo?
Mke wangu, mimi hali yangu sio nzuri. Unatakiwa basi nielewe hata kidogo tu mke wangu. Kidogo tu mke wangu. Najihisi vibaya mke wangu. Najisikia vibaya sana mke wangu, yani. Mke wangu.
Baby, sipo sawa. Eh? Nimekwambia sipo sawa mume wangu, nielewe. Mbona unajaliwa unajijali wewe tu haja zako? Vipi kuhusu mimi? Mpaka tunapiga kelele majirani watasikia. Sipo sawa. Au unataka unibake? Sawa, kama unataka nibake sawa. Fanya unachotaka.
Mke wangu, ni jambo tu la kunielewa.
Niache jamani.
Basi mke wangu, mke wangu. Nilikuwa nakwambia tu usiku mwema.
Na wewe pia.
Usiku mwema mke wangu.
Na wewe pia.
siri ya kitanda, kitanda, siri.
Yaliyopita yamepita. Kwa hiyo sisi tugange anayekuja. Kwa bahati nzuri ofisi imefanya kazi yake haraka haraka ili kuweza kujua tatizo lilitokana na nini. Nikagundua kwamba Bwana Rodrick ndo aliyehusika na ubadhilifu kwenye kampuni yetu. Na kutokana alitumia mashine yako ndio maana watu wote walikuwa wanakushuku wewe. Ila tunashukuru Mungu hilo tayari limeshakuwa fixed. Na kama tulivyoweza kuongea kwenye simu, tunakurudisha tena ofisini na wewe ndio utakuwa msimamizi wa hii ofisi yetu, utakuwa mkurugenzi, na tumeongeza mfanyakazi mwingine hapo. Kwa hiyo jukumu lote litakuwa mikononi mwako. Kuhusu malipo na kila kitu, na hizi tumemalizana katika mkataba. Mkataba wetu unasema umepitia vizuri na ndio maana umeweza kusaini. Kwa hiyo labda nikukabidhi tu desktop yako uendelee na majukumu yako.
Mimi nashukuru sana baba.
Sawa, karibu. Hapo safi.
Yeah, hapo safi kabisa.
Basi, muwe na kazi njema.
Mzee wangu. Mr. Bhailam mama.
Oh, naitwa Mr. Semendo. Karibu sana.
Asante. Tukaribishane maana mimi kidogo mzoefu ndo yalitokea hayo yaliyotokea.
Nimerudishwa tena ofisini, wewe mwenzangu mpya, ndio hivyo tena nimekukuta, japokuwa mimi ndio hivyo. Unajua mambo ya ofisi haya, unajua binadamu sisi tunakuwa kila mtu na huruka yake na roho yake. Vipi hizi mashine zilipigwa hindo?
Yeah, ziko sawa mbona?
Ziko sawa eh?
Yeah, ziko sawa.
Yes, naona hapa iko nyepesi nyepesi. Kwa hiyo ndio hivyo mke wangu, nilipofika pale bwana, bosi, unajua uso umeombewa na haya, na mimi siwezi kujifanya matashtiti kuliko bosi wangu. Nikawa nimetulia hivi namsikilizia bosi wangu anasemaje. Kwa hiyo akaanza kujigwayagwaya pale, lakini mwisho wa siku mke wangu hivi ninavyoongea, sehemu ya yule jamaa ilikuwa nzito kidogo. Kwa hiyo ametolewa bwana Rodrick. Sasa niko mwenyewe mtaalamu Mr. Bhailam, na hapa napokuambia mke wangu mshahara sio 400,000 tena, ni 600,000 mke wangu.
Hey! Pambe tu. Mbona mwaka utanenepa mume wangu? Mikuku kila kukicha. Aiwe.
Na kama miezi nafikiri miwili hivi au mitatu, kwanza lazima tuangalie format ya mshahara, 600,000 ikiingia mkononi tuna matumizi nayo gani? Hivyo tunatakiwa tutoke hapa tukachukue nyumba, sio tena kiberiti chumba kimoja.
Kwa bibi unataka kuniambia hichi kiberiti tunakiacha? Huu mwaka wetu baby. Asante Mungu.
Ongeza juhudi kwenye masomo, ewe Sharifa, utafanikiwa.
Kijana, hakikisha unapambana sana.
Yaani unajua mke wangu, kwa kweli naona umefurahi sana, mimi nimefurahi sana mke wangu. You know,
Vyombo vichafu ngoja nikaoshe mume wangu.
okay.
Siri ya kitanda, kitanda, siri, siri ya kitanda, kitanda, siri ya kitanda ni kitanda, siri, siri ya kitanda, kitanda, siri ya kitanda ni kitanda, siri, siri ya kitanda, kitanda, siri, siri ya kitanda ni kitanda, siri, siri ya kitanda, kitanda,
Nyedo,
siri ya kitanda, kitanda, siri, siri ya kitanda, kitanda,
Nyedo, Dongesa.
siri ya kitanda, kitanda, siri, siri ya kitanda, kitanda, siri ya kitanda ni kitanda, siri, siri ya kitanda, kitanda, siri ya kitanda.
Karibu.
Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Kuna mshu wangu mmoja hapo nilimpelekea flash yake. Si unajua tena mabosi wanatakaga watulie, sisi vibaraka tuhangaike.
Una uhakika?
Kwa nini kufiche sasa?
Nyaruke. Unajisaulisha? Mimi ni nani kwako? Labda nikuulize.
Yaani hii imekaaje hii? Hii vipi? Yaani wewe unakuwaje na wivu na mimi wakati wewe na mume wako, mimi na mke wangu nyumbani? Na mume wako asemeje? Na mke wangu mimi asemeje? Acha bwana mambo yako bwana. Vipi?
Kumbuka ukiwa na shida mimi ndo nakusaidia. Usijisaulishe.
Nyaluke, naomba uniheshimu. Naomba unipe heshima yangu inayostahili. Nikikukuta upo ofisini lazima nikuulize ulikuwa wapi, kwa sababu wewe ni mali yangu. Ukiachana na yote, sio mke wako, ukiachana na mume wangu, mimi na wewe tulikubaliana. Na ukiwa na shida, kwani usimfuate mke wako ukanifuata mimi? Afu na nijibu jeuri. Shida imeisha. Nisikilize Nyaluke. Mimi ni mbaya, usinione hivi. Mimi sifai Nyaluke. Nitakukaanga sasa hivi. Nikikuuliza swali ulikuwa wapi, naomba unijibu. Nakuuliza tena ulikuwa wapi?
Sharifa, hebu usivuke mipaka yako bwana. Hivyo unajielewa kweli wewe? Yaani mume wako umpelekesha na mimi na pia unipelekeshe. Mimi sipo hivyo bwana. Hem, jiangalie bwana, sawa? Hivi ndo kwa mfano mke wangu hapa kafika hapa nakuta ananiuliza swali kama hilo. Mimi utanielewa katika wakati gani? Mimi nina ndoa bwana Sharifa, sawa? Naona ndoa yako. Jiheshimu.
Naona umeota mapembe. Unanipandisha kifua mimi. Wewe unijui wewe. Subiri naenda narudi. Pumbavu.
Huyu vipi huyu?
Siri ya kitanda, kitanda, siri, siri ya kitanda, kitanda, siri ya kitanda ni kitanda, siri, siri ya kitanda, kitanda.
Mister, uko sawa kweli?
Niko sawa?
Naona umesizi muda mrefu.
Ah. Maisha.
Sasa mimi niko.
Mr. Semendo.
Naam.
Hivi mke wako anaweza kukunyima unyumba?
Hapana. Haijawahi tokea hata siku moja. Kwa nini ninyime unyumba? Wakati yeye ni mke wangu. Nimemuoa kabisa. Eh? Labda ananiambie anaumwa au ipo kwenye siku zake, naweza nikamuelewa. Tena hivyo wenyewe ananiambie kabla ili nijiandae kisaikolojia. Lakini tu from knowledge kunambia sikupi unyumba. Ah, wewe sio kweli. Sio kweli. Kwani wewe mke wako anakunyima unyumba?
Jana ilikuwa mada kubwa sana kijiweni. Kwa hiyo sasa mimi nikajaribu kuchangia katika kuwatetea wanawake. Unajua sasa hivi dunia imebadilika. Kwa hiyo sisi wanaume tuliokuwa ndani ya ndoa hatutakiwi kuwapelekesha sana wake zetu kwa sababu nao wana majukumu yao. Si unanielewa? Kwa hiyo mwanamke akikwambia isipokuwa tu anatakiwa ndo kama hivyo ulivyosema, anatakiwa akujuze mapema kwa sababu mtu unaweza ukatoka na mazungumzo. Kwa hiyo jana nikawa na waelimisha na naendelea kukusanya data kwa sababu ni mdahalo mkubwa sana. Mwingine anasema oh, mimi nanyimwa. Kwa hiyo mimi mke wangu hawezi kuninyima bwana.
Unajua kama hizi kazi zetu tunatumia akili nyingi sana. Kwa hiyo tunapotegemea tunaporudi nyumbani lazima tuchangamshe kidogo. Yes.
Aisee, mambo ya ndoa haya, acha mzee wangu. Kuna ndoa huko kuna mambo mengi sana. Huko kuna milango huko, milango inafungwa, inafunguliwa. Kuna mambo mengi sana.
Utaweza tena vijiweni?
Na nini zile walikuja kuchukua?
Nishapeleka muda sana.
Kwa hiyo zitafika kesho mapema Dodoma.
Yeah.
Kazi kazi.
Bila kuchoka.
Oh, sibishani na washamba, akilini katolewa. Wengine mwezi mchanga, siri zenu twazijua. Karibu.
Asante sana, asante sana. Kwa majina mimi naitwa Mr. Bhailam. Mimi naishi hapo nyuma hapo, nyumba ya 5 ya 6 kutoka hapa kwenu. Si mgeni sana wala si mwenyeji sana.
Lakini naishi huu mtaa na kama miezi miwili mitatu minne hivi naishi na mke wangu. Nimeoa. Mimi nafanya kazi ofisi za gari likikwama na inua magari mtaani huko. Kwa hiyo ndo niko pale. Sasa huwa napita sana hapa kwenu hapa, ila napita asubuhi sana saa 11, nimechelewa sana saa 12 hivi. Sijajua wewe unaishi na nani hapa nyumbani?
Mimi hapa naishi na mume wangu, yani nimeolewa.
Okay. Sasa mimi nilikuwa na shida na wewe mume wako.
Mume wangu mie?
Kuwa na amani tu ni jambo la heri, na shida naye kuna jambo kidogo nahitaji anisaidie.
Kwani wewe ni mgeni?
Na kama nilivyotanguliza kusema hapo awali, si mgeni sana wala si mwenyeji sana. Yaani mimi sio mtu wa kushinda shinda. Mara nyingi sana nakuwepo ofisini, mimi ni mtu wa ofisi sana.
Basi sawa. Unaiona njia hii? Hii ukinyoka nayo hii utakuta kamtapo kama changamka. Ehe, kwa mbele tu hapo ukiuliza nataka kwa Nyado, library, ai, hata vitoto vidogo vinavyoanza kutambaa leo ukiulizia tunapelekwa mpaka hapo ofisini utamkuta.
Mimi nashukuru sana.
Karibu.
Asante sana.
Karibu, tunafikicha fikicha tunasoma mambo ya Uswahilini haya.
Okay. Nyado.
Nyado. Au mnataka musemwe, mtangaze mmesemwa nyinyi.
Oh my God. Yaani baby, mimi nikiwa na wewe najihisi kitoto kichanga nimetoka kuzaliwa jana. Yaani kwa mahaba yako tu unayonipa, unanidekeza. Oh. Unajua utani wao utasababisha mimi nivunje ndoa yako.
I love you so much. Mimi nakupenda sana. Sema wewe yani da, kuna muda mwingine unakupa unanikela. Ila usijali.
Sio kwamba nakukwaza. Unajua mtu ukimpenda sana wivu unazidi. Mimi nina wivu na wewe ndio maana, lakini sio kwamba nafanya makusudi, ni upendo wangu tu kwako.
Najua. Najua usijali. Sasa Sharifa, da, kuna issue fulani hapa nilikuwa nataka unisaidie. Kuna mzigo nataka nikachukue Kariakoo, kwa hiyo nilikuwa nahitaji kama 200,000 hivi, kama itawezekana unipatie hizo ili niweze kufanikisha jambo langu.
Babe, yaani ulivyosema kuna issue umenistua nikajua big deal. Kumbe hela. Baby, mimi chochote utachosema mimi nakupa, tena hasa hela mimi sio shida kwangu. Lakini pesa yangu napenda nikupe ukiifanyia kazi. Namaanisha kwamba nitakupa leo tunavyoenda kwenye burudani huko kunyumbulika.
Kwa hiyo
Ngoja nitangulie yule mzee atakuwa amerudi, asiponikuta itakuwa kesi.
mimi chapu tu hapa twatwa. Sema bibi hela yako wewe kuipata inakuwa ngumu.
Ndio hivyo mbwa.
Haya bwana.
Habari bwana.
Salama.
Nyado.
Icon. Kaka. Karibu. Karibu.
Asante sana. Bwana, kwanza nijitambulishe. Naitwa Mr. Bhailam. Mimi hapa mtaani si mgeni sana na wala si mwenyeji sana. Yani sio mtu wa kushinda shinda sana nyumbani. Yaani kazini naingia saa 12 na toka saa 12. Nikitoka huko nafika kidogo sehemu zenye kahawa kahawa kidogo, piga piga story pale ndipo na nani. Sasa na tatizo moja kidogo nimekuja ndugu yangu tuweze kusaidiana kimawazo na kiushauri pia. Ilikuwa leo asubuhi nimepita pale kwako. Sasa nimepita pale nimepiga hatua mbili tatu dirishani kwako pale, kasikia milio, yani kwa maana samahani, ashakum si matusi, umemkunja vilivyo mke wako. Kwa hiyo ikanichanganya kidogo sauti ile, nikakaa pale nikaisikiliza. Sasa mimi mwenyewe nimeoa na mke, lakini sasa kuna tatizo kidogo. Mke wangu bwana, mimi huwa simlizishi, aliziki na mechi yangu.
Kiukweli blaza umeniogopesha sana. Mimi nilijua watu wa Umoja Movie hao wamekuja na ajenda mpya. Kumbe sema hiyo hayo hayakuhusu. Ni sisi watu tunaomiliki ma library ndio kidogo tukionaga wale tunapagawa. Umesema umridhishi mkeo? Okay. Sasa kwenye swala kama hilo, kwa mimi na sisi vijana tunaokaaga vijiweni vijiweni humu tunafahamu mambo mawili tu. Moja, labda ukiwa na kibamia, kwa maumbile yako na maumbile ya mkeo yanakuwa labda hayafiti, hamuendani. Kitu kingine labda huenda wewe unakurupukia mechi, filimbi kabla haijapigwa wewe unakuwa ushaanzisha mashambulizi, kitu ambacho sio kizuri sana hicho. Mwanamke wako unakuwa bado hujamuandaa. Na tukizungumzia wanawake, wanahitaji kuandaliwa, na iko ndo kitu ambacho wanaume wengi wanashindwa kukifanya.
Sasa mimi bwana, kesi yangu iko tofauti kidogo. Mimi mke wangu na mwandaa vizuri tu, lakini bado hiyo imekuwa kesi kubwa sana, na hili tatizo limeanza kama karibuni tu hapa. Kuna muda mpaka najihisi kama nimerogwa hivi.
Siri ya kitanda, kitanda, siri, siri ya kitanda, kitanda.
Mume wangu, karibu.
Vipi mke wangu?
Nimependeza?
Mashallah.
Asante. Sasa mume wangu, kwanza samahani, tangulize samahani. Imetokea dharura na sijakupa taarifa. Ndio nakupa taarifa sasa hivi ninavyokuona. Dada akanipigia simu kwamba shangazi kutoka kijijini kaja hapa da. Kwa lazima niende nikamsalimie. Na unajua watu wa kijijini, akija hapa hajaniona, anaenda kunitangazia ubaya kijijini. So ndio maana imekuwa ghafla, natakiwa niende mume wangu.
Jambo la emergency kwa mwanadamu ni jambo la kawaida sana.
Na ni sisi tu wanadamu tunashindwa kuelewa na kumuelewa mwenzako kwamba dharura ipo. Kwa hiyo wala usijali mke wangu. Mizali umeniaga kwamba unaenda nyumbani kwa shangazi, sijui shangazi ametoka kijijini kwa dada, hilo haina shida. Sawa. Lakini
Nini?
kwa mgeni shangazi anatoka kijijini ndio umvalie hivi?
Unamaanisha nini?
Swali imejichonga mke wangu.
Babe, hapo sasa vipi? Hii ni suruali ndefu mpaka chini, nimevaa na t-shirt, sijavaa top wala short skirt hapa. Sasa mbona sijaonyesha kiungo chochote nje?
Haina stara hiyo mke wangu, nguo uliovaa.
Ni vile tu mke wako nimejaliwa mume wangu, haijanichonga wala nini.
Mashallah mke wangu. Lazima moyo wangu uwe na kimuhemuhe. Kwa unalala huko huko.
Yeah, nahisi nitalala ila kesho asubuhi na mapema narudi hapa mume wangu. Yaani mimi ndo nitakugongea mlango, yaani mimi ndo nitakuamsha asubuhi. Jogoo asubuhi kabisa nitakuwa nimefika.
Panapo majaliwa tena Mwenyezi
Asante kwa kunipa ruhusa.
Mungu. Bye. Hii mbona unaacha?
Anaweza nenda.
Okay. Bye. Take care.
Okay, bye. Nakupenda.
Yeah. Kwenda pia.
Siri ya kitanda, kitanda, siri.
My baby baby.
Babe, wow, umependeza.
Jamani kweli.
Mwah.
Sasa nisikilize. Mimi natangulia kule maana nakuona upo busy busy hapo. Natangulia kule kutengeneza mazingira. Naomba umalize kazi zako nifuate kule.
Ah, poa basi hapa. Twa twa basi. Namalizana na hii kazi afu nakuja sasa hivi nakukuta kule kule kwa siku zote.
Ushaanza Uswahili. Nataka umalize hata kama umebakiza kazi ngapi, nataka nakupa nusu saa uwe umefika kule. Usipofika njoo na daftari la maelezo, unanijua.
Poa. Kwa heri.
Siri ya kitanda, kitanda.
Shemeji.
Habari yako?
Salama.
Mimi kwanza nikushukuru sana maana nimeonana na mumeo na mumeo ni mcheshi sana.
Nilijua tu mume wangu ni mcheshi, yani ndio tabia yake. Na akimwona mgeni lazima amchangamkie, yani ndio jinsi alivyo mume wangu, yani kwa hilo tunamkubalia.
Mwenyezi Mungu awabariki kwenye ndoa yenu.
Amin. Basi sawa, mimi sio mkaji sana hapa, si unajua muda wa kupika uenda kuemea emea huko barabarani.
Na shemeji tu labda nikwambie kitu kimoja. Mimi napenda sana kula. Yani katika masuala ya kula tu. Napenda sana kula. Mapochopocho. Niko sawa bin sawia.
Basi siku moja ukaribie nyumbani nitakupikia vizuri kabisa.
Mashallah, mashallah. Mimi nataka niwe kama Chesco msafi. Bigi bigi.
Ah, ila shemeji una maneno wewe. Yaani mcheshi kama mume wangu. Fanya mimi niwahi.
Haya, piga salamu.
Yaani nisingeona hicho kipaseli ningekuwa na maswali mengi sana. Ah, naomba funguo.
Hilo swali nikuulize wewe. Sasa hivi umekuja kufanya nini mchana mchana? Lebali kule umemwachia nani? Au kuna kijana ambaye umemwajiri sasa hivi?
Ah, nimefunga.
Wewe Nyado, ufunge kwa la gani uliokuwa nayo ule library unafunga sasa hivi? Ofisi yako unafunga sasa hivi hivi kweli?
Sasa mimi ningefunga hivi hivi bwana. Mbona naona kupo hivyo? Fungua mlango hapo. Nikajiandae mimi kuna issue nimepata yani. Lakini nijiandae chapu haraka tu mimi niende nikapiga hiyo mishi. Si unajua? Na nitalala huko huko.
Hivi mzima kweli wewe? Kazi hiyo, kazi za usiku, kazi aina gani? Mbeba zege wewe? Eh? Au Wachina ndio wanafanya kazi usiku, na wajua mimi wanajulikana Tanzania mzima kwamba Wachina wanafanya kazi usiku. Haya wewe nani mwenzangu kafanya kazi usiku? Nyado, mimi sio mtoto mdogo. Ni mtu mzima na akili zangu kabisa najitambua.
Yaani mke wangu sitaki kuamini na wewe tena ushaanza mambo ya wivu. Mimi nakwambia tumepata riziki. Yaani huko napoenda huko kesho nikirudi hapa kidogo mimi mtamu. Kila siku tunakaa hapa tunaomba tupate riziki. Tumepata riziki.
Nyado, Nyado, Nyado. Nakujua tabia zako vizuri tu, yani ninakuelewa.
Kesho nikirudi na kibunda hapa asubuhi, hiyo sura unaniangalia hapa sasa hivi uniangalia hiyo hiyo.
Kwa kazi gani bwana ndo kuifanya kama sio malaya tu? Kazi gani usiku kama huo? Na hiyo kazi wewe endelevu, yani kila siku unaniambia naenda kukesha usiku. Kwa nimeolewa hapa sija kusikia hata siku moja kwamba nina kazi ya na kimeo cha usiku. Leo tu nasikia na kimeo cha usiku. Kwa hiyo nafahamika mtoto mdogo au nilale peke yangu uko chumbani hivi wewe mzima kweli wewe Nyado wewe? Haya nenda. Nenda baba nenda na hizo kazi. Hiyo kazi iwe endelevu kila siku unaenda huko huko.
Sharifa, mbona uko spidi? Sharifa, nisikilize basi Sharifa, mbona unakuwa hivyo?
Nini?
Tunaongea yanazungumzika.
Nisikilize nini? Tena wewe. Mimi nimemwacha mume wangu kule amelala peke yake usiku kucha. Nimekuja kwa ajili yako. Afu chochote hamna chochote ulichokifanya afu unanifuatafuata nini wewe? Hivi unajua kiasi gani nilivyo na hasira na wewe? Eh? Tumeishia hapo hapo. Ukiendelea kunifuata na kuitia mwizi nitakujazia nzi sasa hivi mbwa wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Nyo.
Sharifa. Sharifa. Siku hazifanani Sharifa. Mbona unakuwa hivyo lakini, eh? Nisikilize basi. Haya mambo yanazungumzika. Siku hazifanani. Jana nilikuwa vizuri, leo siko vizuri.
Kwa hiyo unataka kusema nini?
Sawa, nimekuja tunaenda kuonana, lakini sikuwa kwenye mood. Yaani kuna vitu kibao vilikuwa vinanichanganya, kuna vitu kibao vilikuwa vinanivuruga.
Kwa hiyo unataka kuniambia hayo mambo yako si umevurugwa wapi? Yanahusiana nini na mimi? Yanahusiana nini na tendo? Sikupi pesa wewe. Ukiwa na shida sikusaidii. Kwa nini ninapofika wakati wa kunisaidia mimi shida zangu naleta sababu?
Nilikuwa nakukumbusha kile kiasi ulichoniambia kwamba utanipa unigaie, ili mimi najua nitailipia vipi hiyo hela.
Hivi unajua kijana ni mpumbavu? Hivi unajua kwamba wewe ni punguani? Nazungumzia pesa. Eh? Wewe uliona wapi pesa inatoka kirahisi?
Lakini
Hivi unafikiri nikuja kwako mimi nakupenda? Au ulifikiri nimekuja kwako kwa ajili ya maonesho? Nataka kuridhishwa. Nimeondoka kwa yule baba kwa sababu hanilidhishi. Na nimekuja kwako ili ufanye hiyo kazi ninayoitaka mimi. Ndipo niombe pesa. Na ukifanya ninavyotaka, sio kuniomba tu, nitakupa bila kuomba. Si umenielewa? Fanya kazi ninavyotakiwa kijana. Nahisi umenielewa. Usipende kunipelekesha eti kuniomba pesa na hujafanya kazi yoyote. Mbona kula pesa hujafanya kazi yoyote? Wewe.
Yeah. Lakini kiukweli umeniboa sana.
Kuzi nini babe?
Nilikwambia ukifika unipigie simu.
Oh. Nilivyofika kwa shangazi huwezi amini, simu yangu ilizima chaji. Alafu nilitaka niweke chaji, umeme ulikuwa umekatika. Sasa nilitaka niazime simu ya shangazi nikupigie. Sasa sijui nini kilinipata nikasahau babe.
Nikataka nimpigie dada yako lakini nikasema sitotumia uungwana. Huenda ukawa upo huko nikipiga simu afu mambo yatakuwa mengi. So unajua mimi akili zangu.
Babe, uniamini? Hapana, ilikuwa ina shida. Ungepiga tu simu, ungepiga simu kwa dada, ungepiga simu kwa shangazi ungenipata.
Baby, lakini tuachane na nakumisi bwana. Nakumisi mwenzio.
Oh, no, sema hivyo. Unaniumiza unajua. Unajua hali yako haiwezi kuzidi hata mara 10 hali yangu. Yaani hali yangu mimi ni noma. Yaani mwenyewe msuli umekaza kabisa, yaani kidumu kimejaa. Lakini sasa nimetoka kupandishwa cheo juzi tu hapo. Nikianza kulegalega tena na mimi nitatimuliwa. Na unajua tena mtu ukishawekwa katika nafasi kazini unakuwa unaangaliwa kwa makini kwamba anaifanya kazi kwa uadilifu. Kwa hiyo acha mimi niende. Sawa, nikirudi mambo yatakuwa shikoba. Kitanda kitasema hichi leo.
Okay. Ila naomba unisaidie kitu kimoja. Nataka ukitoka kazini ukiwa unarudi, hakikisha unapita pale barabarani unakunywa bakuli moja la mchuzi wa pweza na unalimaliza. Yaani nataka leo mpaka kifafa kiniishike.
Lakini mapenzi ni uongo.
Lakini ya kwangu ni ya kweli.
Umependeza?
Sana baby.
Okay, bye.
Bye.
Salaima. Salaima mke wangu. Salaima. Njoo mke wangu. Nimerudi. Sasa hizi mke wangu.
Hiyo mizigo iko wapi niipokee? Maana jana umetoka hapo unajinadi. Mimi ndio mwanaume, nimepata kazi sasa hivi, nenda kukesha mimi, nenda kutafutia kazi, tupate riziki, tule, Mungu anafungua milango, wewe sijui nini. Yeye nitegemea labda ukija hapo utakuja hata labda na dela hivi, abaya, kijola. Haya mke wangu, na kuziba mdomo kwa yale maneno ya jana uliokuwa unaongea. Unakuja mikono mitupu, tena na mikono naekea mfukoni.
Salaima mke wangu. Hivi hata kunguru wako akiwepo pale anakuangalia unavyompokea mumeo hivi, angelizika na wewe mwali wake? Eh? Salaima.
Shika adabu na adabu ikushike. Sawa? Mimi nimefundwa, nimechezwa. Mimi ni mwanamke, ninajitambua, ndio maana nimekuja kuolewa na wewe. Leti ningekuwa sijafundwa na sijachezwa, usingekubali wewe kunioa.
Tuheshimiane bwana. Wewe vipi? Mbona yaani haujui hata mipaka yako? Eh?
Nyedo, nakujua. Nakujua vizuri, nakujua ndeve wewe mwanaume jinsi ulivyo. Yaani nakuelewa. Kwanza najuta. Sijui nani alionishawishi nikolewe na mwanaume ambaye ana antena kichwani kama wewe. Maana sasa hivi kipindi cha mvua, mawingu basi mtandao muda wote haisomi. No service. Bora hata ningeolewa na mziki pipa mimi. Hata si nimemwacha nini ule mzee. Bora hata ningeolewa naye sasa hivi ningekuwa nakula mimi, hata sasa hivi nimekaa ndani yeda, lakini sio kwa mwanaume kama wewe. Wewe sio mwanaume. Nikuulize wewe, huo ngaliba wako wewe, mwanaume wa aina gani wewe?
Wewe nipishe bwana mimi ningeenda. Wewe umefunzwa kweli wewe?
Nyado. We Nyado wewe. Hivyo vitu unafanya vitu vidogo sana. Mimi naweza kufanya mara mbili yako. Yeye nakufanyia hapo mwenyewe unaona. Tena naingiza humo ndani. Unafikiri mimi na akili kama zako? Eti kabisa ondoka hapa. Mimi naenda kazini. Kazini rudi kama hivyo. Mimi sio mtoto mdogo, afu mimi mtu mzima.
Ndugu yangu, unajua mimi mke wangu namshindua sana. Yaani namshindilia haswa. Maana ndo vitu vyangu vile unajua. Yaani nafika stage mpaka mwenyewe ananiambia, "Mume wangu, nimechoka sasa." Sina kama siara kwenye sekta ile. Yaani mimi lazima nihakikishe. Hata siku ya siku tukija tumeachana nini, akiniona nimepita kwa mbali, yule hatari semendo. Mpaka anatepeta. Kwa hiyo ni muhimu sana kushindilia hivi vitu. Lazima tushindue ndugu yangu. Yeah. Sio maridadi tu kwenda kuvaa, mpaka ndani uwepo.
Mimi kwa upande wangu ndugu yangu, kiukweli mimi mambo yote yale ya jandoni nimehamishia kwa mke wangu. Unajua sisi bwana, Tulipata bahati moja. Yaani tumetoka tu masomoni, tujacheza cheza kidogo ndoa. Hususan ni babangu mimi mambo hayo ndo hataki kidogo, sio wazee wa busara busara. Kwa hiyo sija nani sana yani kidogo tu ndoa ndo namuoa mke wangu. Sio, unanielewa mjomba? Kwa hiyo ule ufundi wote mambo tuliofundishwa jandoni, mwanamke anatakiwa hivi na hivi, muandae hivi na hivi. Kuna ule mwigizaji yule Jote anafanya. Kwa hiyo bwana mimi mzee wangu mimi bwana maji anaita mma.
Ah, noma sana hiyo. Ndugu yangu anaonekana hatari sana.
Kana kwamba unaweza nikaweuka nikaanza kuchukua chukua huko mtaani. Unajua nikwambie kitu kimoja bwana Semedu. Sisi tuliokuwa kwenye ndoa tunatakiwa tuziheshimu sana ndoa zetu. Dunia sasa hivi imechafuka sana. Kuna magonjwa mengi sana huko nje. Sio, unaelewa? Yeah, kwa hiyo haya mambo ya vishamkupe hivi vingine mimi kiukweli hapana. Nimefundishwa kuepuka kabisa kumchiti mke wangu. Yaani hiyo kitu hapana kwa kweli. Kama hii series hii ya dunia inatufundisha vitu vizuri sana.
Ah, ndio wako kwa series hapo. Unajua kila siku nikirudi nyumbani namkuta wife anakaangalia. Sasa kuna siku nikasema ngoja nitulie na mimi nikaangalia. Oya, sio mchezo kumbe. Noma. Anda, mimi sikuachi mume wangu. Maana nikuacha utaenda kupata kidogo dogo basi wewe.
Semedu.
Wewe.
Salaima mke wangu. Salaima. Wewe vipi? Salaima.
Wewe hebu niache. Wewe niache.
Salaima. Mimi nifungulie bwana, hebu acha mambo yako bwana, hebu acha masiala bwana. Wewe vipi?
Hey, Nyado leo ofisi naenda kukaa mimi. Baba leo naenda kukaa mimi, utajua mbivu na mbichi. Leo lazima nikakalia mie kiti. Sikupi funguo, funguo hii hapa hii. Ninayo hii funguo hii, sikupi.
Mke wangu wewe hujui mahesabu na kujua pale unaenda kufelisha leo. Yaani na hujui mahesabu, hujui kuchezea kompyuta, hujui kuchezea ile mouse, yaani pale unaenda kufelisha. Nifungulie bwana, acha mambo yako bwana.
Baba leo nitajua. Leo kucheza hiyo mouse si ndio baba, nitajua. Nitamuuliza mteja mmoja mmoja, wanataka kufutiwa, wanataka kuingiziwa. Kwa hiyo na mimi nitajifunza. Wewe unajuaje? Mimi nishindwaje?
Wewe na Salaima nitakupiga Salaima.
Leo hautoki wewe. Tupigane.
Salaima.
Tupigane baba, tupigane. Nani umpige wewe? Unipige nikupige.
Salaima kichwa chako hicho huwezi kukaa hapo. Kuna watu wanachanganya Salaima. Kuna watu wanataka movie hapo hata nane huwezi kuziweka. Wewe Salaima mtu nifungulie bwana. Hivi mwanamke ana akili kweli yule? Sasa mimi hapa nimeoa, nimeolewa jamani.
Mke wangu.
Mume wangu, nimekupigia ili nikwambie kuja kuomba ruhusa. Mimi nimekumisi sana babe. Mimi sijiwezi tena, nakutaka sasa hivi.
Yaani nitoke ofisini sasa hivi nije nyumbani, si ndio?
Nikwambie hivyo. Nimekumisi mpaka kufa. Njoo bwana.
Yaani niombe ruhusa tena ofisini wakati mimi ndo mkurugenzi hapa sasa hivi. Kwa hiyo mimi nachomoka tu hapa nakuja. Sawa mke wangu.
Okay baby, nakusubiri.
Wow, I love you so much baby.
I love you too baby. Mwah.
Semedu.
Wewe.
Unasikia baba?
Ah.
Mimi hapa ngoja kwanza. Kuna mambo kidogo nyumbani pale naenda kuya fix kidogo.
Wewe unaenda kuchangamka. Wewe. Ah.
Haya mama, mimi ngoja hapa ni nani hapa nimeizima mashine hapa. Basi wewe au mimi nafikiri nitawasiliana nao. Sawa.
Ah, utamalizana nao.
Na bosi nitamjuza, nitampa taarifa kesho. Leo atanisamehe kidogo. Joti kidogo.
Siri ya kitanda, kitanda. Siri, siri ya kitanda, kitanda. Siri ya kitanda ni kitanda. Siri, siri ya kitanda, kitanda. Siri ya kitanda ni kitanda. Siri, siri ya kitanda, kitanda.
Sijui nisemaje. Yawezekana labda hukunielewa nilivyosema ukitoka kazini pitia mchuzi wa pweza pale barabarani. Au yawezekana ulipita hujakuta nilichokuagiza. Baby, hii hali itaendelea mpaka lini? Eh? Unajua hivi tendo ni ndoa. Yaani ndoa bila tendo ni nothing. Sasa sio kwamba ni leo tu ambapo tutasema ni bahati mbaya, ni kila siku baby. Itaendelea mpaka lini? Eh? Hivi hujajaribu hata kwamba ushauri uko kazini kwenu kuna wafanyakazi wenzako kule na nina imani wameoa. Mume wangu, unanikatisha tamaa. Yaani unanivunja moyo. Yaani wewe ndio utasababisha mimi mwisho wa siku nitachepuka. Baby, so please. Jaribu nawe kujitafakari, kwa nini mke wangu kila siku nikikutana naye ananiambia hivi. Kaa, tuliza akili, fikiria, jiulize why mimi? Mwanamke yoyote anataka alizishwe. Yaani nilitegemea mume wangu hichi chumba kitakuwa kidogo, nimepinduka huko na kule, kona umenirusha kule, sijakaa sawa, nimetupwa huku. Ndio nilichotegemea mimi. Sasa mume wangu tena sio kimoja, ni nusu. Ushachoka, unavuja jasho kama unataka kubeba zege. Eh? Mume wangu jitahidi, huo ni ugonjwa, wewe sio mzima. Utakao utachukulia poa, lakini huo ni ugonjwa. Mwisho wa siku utashindwa kabisa kusimamisha na utakuwa umeshachelewa. Eh? Alafu unajua nashangaa. Ulivyonioa ule mwezi wa kwanza ukuwa hivyo. Ulikuwa unafanya yani mpaka natubu nasema yes. Mume wangu natetemeka, yani miguu imekuwaje? Au tuseme hali ya maisha tunayopitia, msongamano wa mawazo, au uko ofisini kwako anakukandamiza sana, unafanya kazi kiasi kwamba mume wangu,
Mke wangu mimi kuelewa. Nimekuelewa mke wangu, nimekusikia. Sijui. Nyo basi mke wangu.
na imani utalifanyia kazi.
Sharifa. Sharifa mke wangu.
Siri ya kitanda, kitanda. Siri, siri ya kitanda, kitanda. Siri ya kitanda ni kitanda. Siri.
Ah, afadhali ndugu yangu, nimekuwa vipi ndugu yangu?
Vipi, toka nje basi tuzungumze.
Yaani mimi hapa ninapokuambia kanifungia ni kwa sababu masuala ya wivu wivu ndugu yangu.
Kafuma message nini?
Sasa afadhali ningefuma message yani ningekuwa kifungoni kama hivi ningejua kabisa nimeataka mwenyewe. Jana usiku nimepata vimishe huko tano huko, nimeenda kupiga usiku, nimerudi hapa sina kitu. Basi ndo kama hivi yani. Wewe kazi ya kufanya si hauna? Basi kaa humo ndani mimi nikabishe pale.
Ah, pole sana ise. Kwa hiyo mimi hapo sasa na kusaidiaje hapo ndugu yangu?
Sasa mimi ndugu yangu hapa nimekuomba, yani nimekuita nikuombe. Wewe kidogo una ustaarabu ndani yako ndugu yangu.
Japokuwa una matatizo matatizo yako madogo madogo, so issue. Nilikuwa naomba pale uende ukaniombee, uongee naye. Yaani aje tu hapa alafu anifungulie mimi twende pale tukaongee mambo yetu. Hilo tu ndugu yangu.
Haina shida basi, mimi ngoja nikazungumze naye bwana.
Eh bwana, mimi nakusubiria hapa.
Pole sana bwana.
Fanya hivyo bwana ndugu yangu bwana.
Ah.
Mambo ya mapenzi haya. Nakusubiri ndugu yangu. Nakutegemea.
Baby Nyanda.
Wewe unasemaje? Yaani mume wangu mimi unamuita baby? Eh? Nilikuwa najiuliza nani anayemkeep busy mume wangu mimi nyumbani hatulii, akai apaliki, kumbe kwa ajili yako kinyaudo. Sasa ngoja nije kukomesha mshenzi. Wewe, yaani nilikuwa
Wewe, wewe. Hebu subiri, wewe. Wewe.
hebu niache. Niache.
Hebu tulia wewe, tulia wewe.
Wewe, mshenzi wewe.
Wewe tulia bana.
Niache nimuumize mimi wewe.
Hebu tulia. Tulia.
Unaweza vipi kutembea na mume wangu wewe? Hivyo unampatia wapi?
Pumbavu mkubwa wewe. Utakuonyesha mimi mume wako gani?
Nimefundwa, nimekaa ndani mwasi mzima.
Mume wako gani?
Niache nimuumize. Mbona unanishika anapiga pekee kwa nini unanishika?
Wewe. Hebu tulia.
Kwa nini unanishika Horisa? Niache mimi huko. Wewe malaya wewe. Wewe malaya ndio hiki.
Wewe tulia bana wewe. Tulia.
Yaani wewe.
Na
Wewe malaya.
Hebu tulia.
nitakuonesha mume wako nilikuwa naye.
Nani muoneshe? Nani muoneshe wewe?
Wewe mpumbavu nini wewe?
Nani muoneshe wewe?
Hebu subiri, subiri.
Acha kupalalia watu, nitakunyoosha mguu wewe.
Subiri, huyu ni mke wangu. Subiri, huyu ni mke wangu.
Kumbe mkewe, kumbe ni mke wako.
Hebu tulia.
Unashindwa kukaa, hebu niache. Baba naomba uniache na kuheshimu. Unashindwa kukaa na mke wako ndani, ukamuelewesha, unashindwa yaani au mtimizie mke wako.
Hebu nenda nyumbani, nenda nyumbani. Nenda nyumbani.
Mkeo mtimizie. Au mtimizie mpaka
Hebu subiri basi na wewe bana. Mbona unaongea sana wewe?
wewe.
Wewe, hebu subiri basi. Subiri wewe.
Mungu nitakukomesha malaya wewe.
Hebu subiri.
Na nini?
Wewe una uthibitisho gani wa kusema mke wangu mimi anamuita mumeo sijui na wao anatoka na mume wako?
Kwa mimi nimsingizie? Mimi akili sina. Mimi ni mtu mzima afu naelewa, najua baya, najua na zuri. Katoka miguu yake nginja nginja tio. Bibi wangu Nyado anapata wapi nguvu na ujasiri kumuita mume wangu bibi wake? Hajafundwa yule. Eh?
Yaani mke wangu mimi anamuita mume wako baby?
Kama ulivyosikia. Kitu namba hujasikia wewe. Sasa kaa na mke wako chini mlizishe. Mimi nataka nafundisha adabu tabia kama za wake zako. Nyoo, mwanamke mzima ulizike na mumeo. Malaya ndio ige wewe.
Siri ya kitanda, kitanda, siri, siri ya kitanda, kitanda.
Unaweza kuniambia ni ukweli upi unaoficha kwenye giza?
Vizuri sana. Na asante sana kwa kuniuliza hilo swali. Lakini swali lako linaonyesha dhahiri masikio yako bado yamebeba sauti ya yule mwanamke. Si ndio?
Sharifa, naomba uniambie ukweli tafadhali sana. Ni kitu gani kinachoendelea kati yako wewe na Nyado?
Kipi sasa? Unamaanisha yule kijana ananivua chupi mimi? Nimekosa heshima kiasi gani kwa wewe mume wangu mpaka nikatoke na yule kijana? Au kwa sababu nimezoeana naye? Au kwa sababu nachukua simu yangu naenda kuweka movie kwake? Ndio unahisi kama natoka naye? Au mimi ni malaya kiasi gani nisiyeweza kuheshimu ndoa yangu wala kukuheshimu wewe mume wangu?
Kwa hiyo hayo mazoea yenu ndio nakupelekea wewe umuite baby, si ndio?
Hapana mume wangu. Mimi siwezi nikafika mbali kiasi hicho. Yule binti ukimtazama hata usoni tu anaonekana ni binti wa shalishali. Hata siku moja siwezi kafanya hivyo.
I remember something. Siku ile nimetoka kazini nikiwa na mazingaombwe yangu, nimerudi hapa nyumbani. Kuna picha inanijia hapa kichwani hapa, picha ya yule Nyado yule. Kumbukumbu zinaniambia kwa yule mtu niliyokutana naye hapa ile siku ni Nyado.
Naona tushaanza kuvunjiana heshima mume wangu. Naona umenichoka. Hmm? Oh. Naona hiyo ndo sababu siku hizi unitoshelezi kitandani. Hizo sababu zako zisizo na msingi, zisizokuwa na mashiko. Okay. Kama umenichoka niache niende. Bhailam. Kwetu sijaua mimi. Kama umenichoka mimi, kama umeniona mimi sifai tena, nirudishe kwetu kuliko kunitafutia sababu zisizo na msingi ili nionekane mimi mbaya. Naomba nirudishe kwetu. Nirudishe kwetu Bhailam.
Sharifa. Sharifa, Sharifa.
Baby.
Hebu fungua mlango bwana.
Kipenzi changu.
Fungua bwana. Ah.
Jamani, fungua vipi? Vipi mke wangu? Mbona kama hivyo? Eh? Tunavutana.
Kwa ndo maana ulikuwa unikataza mimi siende kazini kwako, si ndio? Unanikataza mimi siende bali kwa ajili ya utumwa ambao unaofanya, sio maana yake. Naomba uniambie, yule mwanamke ambaye amekuja ile beli akakuita baby ni nani yako?
Wewe anaweza kawa mteja tu amefika hapo, mimi simjui, lakini anaweza kawa mteja tu amefika hapo amejaribu kuita lugha ya kushawishi. Eh? Yaani mimi sioni kama kuna tatizo hapa bibi wangu. Sioni kama kuna tatizo hapa mke wangu.
Kwa mimi mtoto mdogo. Akili ana yule. Atoke alipotoka kukutana na wanaume wangapi aje kuita wewe baby? Kakutana na watu wangapi mpaka uitwe wewe baby? Kwa baby gani solo kwa nao? Kwa mimi akili sina. Mimi ni mtoto mdogo. Nyado, mimi ni mwanamke. Mpaka nakubali niingie kwenye ndoa maana kwamba nimekubaliana kila jambo ambalo nitali. Nyado, mimi sio mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima, naelewa baya, naelewa na zuri. Mtu aweze kutoka kuja kuita baby wewe, mume wa mtu unaitwaje baby? Mume wa mtu anatolea wapi hizo nguvu? Anatolea wapi hizo nguvu na kuuliza wewe mwanaume wewe? Umekosa nini mimi kwangu mimi nisichokupa? Asubuhi, mchana, jioni ukitaka mimi zote nakupatia. Nini unakosa Nyado kwangu nini? Nini unakosa wewe mwanaume? Kitu gani ambacho sikutimizii mimi? Nimekubali, nimekaa ndani mimi kwa ajili yako. Leo unakuja unatembea na mwanamke mwingine anakuja ofisini anakuita baby. Mume wa mtu. Afu unaniambia tu mteja. Mteja eh? Nyado, unaona walianzisha. Nyado wewe nakuchukia.
Mke wangu. Mke wangu.
Sichoki sababu ndo nazidi kujifunza na mimi nitakufundisha tu. Sina babako. Acha niendelee kukufundisha na utanielewa tu. Unajua ndoa neno ambalo linaonekana dogo sana kwa uchache wa herufi zake, Kwa sababu kuna herufi hizi nne tu, lakini ukichanganua neno moja ambalo lina uwanda mpana sana ndoa. Lakini ukilichanganua ni neno moja ambalo lina uwanda mpana sana kimaana. Kama nilivyokuambia, kuna herufi nne, lakini ukitoa herufi ya kwanza linabaki neno doa. Unajua nini maana ya doa?
Maana doa ni uchafu.
Vizuri sana. Sasa wewe katika ndoa yako umetoa eni, imebaki doa. Utanielewa tu. Wanawake ni watu wa ajabu sana. Wanaweza kukufanya ukawa na raha, lakini ukawa na huzuni kwa kila siku unalia tu sababu ya wanawake. Lakini inategemea wewe umemwekea msingi gani wa maisha, umemtengeneza vipi. Siku zote mwanamke anatakiwa kuheshimu, asikupande kichwani, akae chini akusikilize wewe mwanamume unasemaje. Ndio maana wakasema katika ndoa mwanamume ni kichwa cha familia. Sasa ndoa yako umeitia doa, umeitia uchafu, imeharibika. Na ndio maana hata nguo ukivaa hii siku ikiingia na doa, ah bwana, nguo yangu ina madoa sasa hivi, ina maana ishaharibika, haifai. Bila shaka unanielewa.
Kuelewa mzee.
Sasa nimekusikiliza vizuri sana, lakini nimeona kabisa katika ulivyonielezea mke wako hana makosa hata kidogo. Makosa umesababisha wewe mwenyewe. Toka awali ulimruhusu akupande kichwani, ulimruhusu akutawale. Umejipa wakati mgumu sana mwanangu. Kwa hapa alipofikia ni wewe mwenyewe sasa kuamua umkunje wakati ameshakauka vunjike vunjike, au utumie fimbo yako kumchapa kisawasawa. Unajua siku zote heshima ya ndoa kwa mwanamume ni kumchapa mkewe kisawasawa, akili yake itulie, avurugike, asiwe na mawazo tena ya kuwaza hivi vinyamkela vinyamkela vijana vya nje. Kwa hiyo kazi kwako mwanangu,
Nimekuelewa mzee wangu. Nimekuelewa vizuri sana. Na mimi nashukuru sana babangu, maana nimetoa mguu wangu huko nyumbani nikauleta kwako ili walau unipe chakula cha ubongo. Nashukuru sana.
umefanya vizuri. Kingine muhimu, kama ukiona akusikilizi bado anaendelea na mambo yake kipuzi puzi, usipate shida, sawa? Usipigizane naye kelele hata kidogo. Wewe fanya mipango kutafuta jiko lingine uoe. Utanishangaa kwa nini nakwambia hivyo, lakini itafika kipindi utakuja kunishukuru baba yako. Sikuruhusu wala sikushauri uandike talaka kumwacha mkeo. Nitakusaidia jinsi ya kutibu jeraha ulilokuwa nalo katika ndoa yako.
Siri ya kitanda, kitanda, siri, siri ya kitanda, kitanda, siri ya kitanda ni kitanda, siri, siri ya kitanda, kitanda, siri ya kitanda ni kitanda, siri, siri ya kitanda, kitanda, siri ya kitanda.
Mume wangu, naomba unisamehe. Najua nimekukosea, lakini
Nikusamehe mke wangu. Kufarakana ni sehemu ya maisha, pia ni sehemu ya wanandoa. Hivyo nikusamehe.
tusiruhusu shetani. Sasa leo nataka uchague chakula chochote unachotaka kula leo.
Mimi nafikiri unajua napenda kula wali samaki.
Mm. Vitu vya nazi.
Usijali, nakupikia ubwabwa na samaki mpaka ujilambe.
Wacha.
Aha.
Mm.
Alafu ukishakula kuna chakula kingine kizuri nimekuandalia.
Mm. Mm. I love you so much, my sweetheart.
I love you too, baby.
Mm. Tuchizi
Siri ya kitanda, kitanda.
Niambie basi, mimi nimemiss kusikia sauti yako nzuri ya kumtoa nyoka pangoni.
Toka.
Karibu shemeji.
Asante sasa hivi.
Salama, karibu.
Asante, naona mmepoa wenyewe. Shoga yangu umepotea, kulikoni?
Nipo, si unajua tena mtu ukishaolewa nataka kubaliana na yote. Natakiwa tulie ndani mama. Maheka heka tena uachane nayo, ndio maana siku hizi kuonekana sionekani.
Ni kweli, hata hivyo umependeza, umeglow. Yaani ndoa imekukubali sana. Haya bwana, nifanyie mpango na mimi niolewe sasa.
Mungu atakujalia na utapata mume bora.
Amina. Haya, naomba nisaidie basi maji ya kunywa, maana huko nilikotoka jua limewaka balaa.
Na sawa.
Kape shoga yako maji ili mje kupiga umbea. Maki mashine mbili zikikutana nyie, hapo lazima asemwe mtu. Vipi?
Poa, nimekumisi.
Acha bwana. Ah. Niweze kusaidia kuchambua mpenzi wangu.
Jamani, mimi hata sio mkaaji. Nimeona niwapitie niwasalimie kidogo. Nimetoka hapo kwa Mama Amina saluni.
Karibu. Si tupo tunachambua vimboga mboga tena.
Nisubiri hata ule shemeji.
Mboga yenyewe ya kichoyo hivyo jamani. Ningesubiri.
Ya watu wawili tu.
Haya jamani, kwa elimu.
Ah, poa shemeji. Kide naye ngoja nicheki mpaka sasa hivi. Oya Kide. Vipi mwanangu? Mimi nakusikilizia wewe ujue nipo mtaani sijafungua pale. Ah, ndo umekaribia hapo library. Poa basi twa hapo nakuja nikupe mzigo wako bwana, mimi leo jioni sija na mke wangu, sitaki mambo mengi. Ah, poa. Twa. Menzi. Nakuja mara moja naenda hapo kumpa mzigo wake twa afu nageuka hapa. Huyo andaa wa ugali.
Kana tumekubaliana kwamba tunakaa wote au?
Sawa, sasa ndio maana nimekwambia nakumpa mzigo wake narudi, yani kwamba mimi siendi kukaa pale ofisini. Nampa mzigo wake narudi hapa.
Unajua mimi nakupenda sana. Kwa nini usinioe tu niwe mke wa pili?
Baby. Hivi umuogopi rafiki yako? Eh?
Rafiki yangu namuogopa ya nini sasa? Kwani si tunakuwa tumehalalishwa jamani?
Ah, inategemeana baby, lakini sasa lazima uangalie. Rafiki yako akija kugundua tu watu wanafikiri inakuwaje mpenzi wangu.
Baby bwana, wewe kama unipendi niambie tu.
Ah, hapana, hapana. Sio kama sikupendi sawa. Mimi nakupenda, sema acha kwanza nilifikirie hili swala. Alafu nione nitawezaje kulingamua. Sawa.
Sawa.
Sawa. Usijali. Kwa hiyo ukija baadaye utanipa vile vitu vyangu.
Kwa nini nisikupe sasa? Yeah, nakupa.
Ngoja nikajiandae kwa ajili ya vitu hivyo. Sawa.
Nakusubiri. Haya, usichelewe.
Bye.
Haya, bye.
Sharifa. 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 Samahani, samahani. Usinipokee hivyo tafadhali. Sio kwa mnono huo bwana.
Unataka nini?
Sijakuzoea hivyo Sharifa mpenzi wangu. Eh? Au kisa kile kidada ulichoniona nimesimama nacho pale. Yule mtu tu nimekutana naye tu ananiuliza kuna movie fulani na movie fulani zimetoka sana, si unajua. Mimi kipenzi cha warembo, yani nilikuwa namweka weka sawa, si unajua ili nimvutie awe mteja wangu.
Wewe vipi? Mbona unajishtukia? Nimekwambia unataka nini?
Mimi jana nimefikiria sana Sharifa. Nimefikiria, nimeona tu bora niachane na mke wangu. Yaani mke wangu mimi nitemane naye kabisa, yeye apite huku mimi nipite hivi. Ila sasa mimi nikishaachana na mke wangu, wewe upo tayari kuachana na mumeo? Ili tufunge ndoa mimi na wewe Sharifa.
Mimi sipo tayari kuachana na mume wangu. Sipo tayari kuvunja ndoa yangu. Alafu nisikize kitu Nyado. Futa kwenye akili yako kama kuna mtu uliye date naye anaitwa Sharifa. Kuanzia leo hii nisahau. Popote utaponiona uache kunikimbilia kimbilia, mimi ni mke wa mtu na ninampenda mume wangu. Nimemaliza.
Sharifa. Sharifa. Mbio za sakafuni hizo uishia ukingoni Sharifa. Sasa utakubali wewe sasa, utajua wewe huku usuke au unyoe Sharifa.
Mume wangu, kulikoni tena?
Nafika kwa daktari hapo. Naenda kuangalia hali yangu maana naona kila siku zinavyozidi kwenda hali inazidi kuwa tete. Hivyo nijue tatizo nini ili tujue tunalisolve vipi.
Okay, sawa. Mungu akusimamie uendako.
Baki salama.
Kulikoni mwenzetu? Mbona mimi mguu na wewe mguu?
Chakula kilikuwa kimeiva muda mrefu sana. Kwa hiyo nikasema ngoja kwanza nije kuangalia. Sio kawaida yako kuchelewa kuja kula. Kwa hiyo nikasema ngoja kwanza nije kazini kwako, labda nitakukuta, lakini cha kushangaza nafika kazini kwako sijakukuta. Na wakati unatoka hapo ninayo kwamba unaenda kazini. Unaweza kuniambia ulienda wapi?
Sio ofisini. Labda tutakuwa tumepishana tu wakati. Mimi nijue ni wewe umepitia njia gani wakati tunakuja?
Njia ambayo unatumia kupita kila siku ndio njia ambayo mimi nimeipita hiyo hiyo.
Mimi nilibadilisha nimepita bondeni leo huku.
Nimepita bondeni, si ndio? Nyado, kuna kitu ambacho nishakukosea?
Labda kuna kosa ambalo nimekufanyia, unaamua sasa unilipizie. Au kuna vitendo vibaya ambavyo nimekuonyeshia, unaamua bora unilipizie. Niambie. Niambie kama kuna kitu ambacho nimekufanyia kibaya. Mimi ni mkeo, usinifiche. Lakini sio mateso ambayo unanipatia. Mume wangu, nimekukosea nini? Niambie basi.
Mke wangu, usiongee hivyo. Sio maneno mazuri ya kuongea hayo mke wangu.
Unataka kuongea nini? Unataka kunongopea nini? Sura yako tu inaonyesha fika kwamba maneno ambayo unataka kuongea ni ya uongo. Na ndio muongo. Unataka kunongopea. Ni mapenzi gani ambayo unataka nikuonyeshe ujue kama kweli nakupenda? Unataka nifanye nini mimi? Unataka nikupende vipi? Unataka nipende nisambaze mtaani kwamba mimi Nyado nampenda mume wangu? Unataka niseme hivyo? Mapenzi gani nikuonyeshe? Na kujua tabia zako Nyado, riziki. Uriziki kabisa mume wangu. Riziki. Nakujua. Lakini tu nimekubali kuolewa na wewe ni mapenzi, mpaka leo nakuwa na wewe ni mapenzi. Ila kumbuka siku za mwizi ni 40 na mchuma janga ula na ndugu yake. Wewe endelea na hizo tabia zako, lakini wallahi naapa kwa Mungu wangu mimi, kama nilikubali kuingia kwenye ndoa na wewe, basi ndio hivyo hivyo nitakubali kutoka kwenye mikono yako.
Nitakuandikia dawa hapa ambazo utatumia kwa ajili ya kusafisha mirija yako ya uzazi, yani fallopian tubes, sawa? Na pia unatakiwa uzingatie kulala kwa wakati, kula matunda na kunywa maji kwa wingi sana. Alafu pia mwambie shemeji apunguze kupika vyakula vya mafuta kwa sababu inachangia sana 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 kuziba mirija ya uzazi ya mwanaume, sawa? Na kingine ambacho cha muhimu sana cha kukushauri, acha kabisa kufanya masturbation, sawa? Unajua haya masuala ya kujichua haya ni yana changamoto sana, sawa? Kuacha ni kazi sana, kwa sababu unapoanza unakuwa unajisikia tu raha, lakini sasa matokeo yake huja kama kipindi hiki sasa hivi ukiwa mtu mzima, ukiwa umeoa, ndo unaona changamoto zake, athari zake. Inabidi uache kabisa. Yaani uache. Kama unapenda kuangalia hizi movie za pornography, acha kabisa, kwa sababu ndo zinachangia kushawishi kufanya hilo tendo. Sawa ndugu yangu. Na pia naona kifriji iko, unatakiwa ufanye sana mazoezi. Ufanye mazoezi kama nilivyokuambia, na maji kwa wingi unywe, uzingatie kulala. Alafu kingine inabidi umueleze mke wako. Yaani umueleze kabisa, ukae naye chini umueleze, sasa hivi sitaki kufanya tendo mpaka mwezi mmoja na hizi dawa zitakapoisha. Nadhani utaona matokeo yake. Mazoezi kwa wingi. Na kingine ni kushauri tu ndugu yangu, kama mwanaume mwenzangu, kila asubuhi hakikisha unapata tangawizi, kitunguu saumu na limao, unachanganya kwa pamoja kupitia maji, unakunywa kama chai yako kila siku asubuhi, sawa? Hiyo inasaidia sana sana na inasafisha haraka sana hizo fallopian tubes zako, sawa? Kwa hiyo nafikiri tu nikutakie matumizi mema ya dozi na unywe kwa wakati, na pia hiki nilichokushauri hiki ukifanyie kazi ndugu yangu. So tuanze hapa kuambiana hivi, afu mwisho wa siku tunatwanga maji kwenye kinu kama Waswahili wanavyosema. Na kuomba jitahidi sana ndugu yangu.
Mimi nimekuelewa Dr. Kipipa, na pia nashukuru sana, lakini niseme tu, unajua hapo mwanzo nilikuwa mfano wa mtu ambaye unapanda kwenye gari, unategemea ukipanda kwenye gari unavyoenda miti wewe unaenda nayo, lakini unapanda kwenye gari, mwisho wa siku gari inaenda mbele, miti inarudi nyuma. Kwa hiyo najuta sasa hivi, yani Nimekuwa nikitia aibu kwa mke wangu. Mke wangu amekuwa mtu wa kulialia, mpaka kuna mambo pale nyumbani yani nimeyasababisha. Najiona mimi mwenyewe ni mkosefu. Nikakaa nikasema hapana, ngoja nije kumwona daktari, na nashukuru sana, shukuru sana nimepata elimu na kuahidi tu nitaenda kutekeleza hicho ambacho umenielekeza.
Karibu sana ndugu yangu, maana hili ni janga la vijana wengi sana sasa hivi. Utachukua hiyo, utaenda hapo dirishani, atakuandikia dawa, sawa?
Asante sana. Nimeenda hospitali, daktari amenicheki na kugundua kwamba misuli yangu ilikuwa haina nguvu kutokana na kujichua hapo kitambo. Nilikuwa addicted sana na hiyo kitu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, daktari amenipa dawa zile ambazo alikuja nazo akazipokea, na pia amenishauri vitu vingi tu, na ameniambia nikuambie vyakula vya mafuta sitaki kula kwa kipindi hichi, natakiwa nifanye mazoezi, natakiwa ninywe maji mengi sana, takiwa nile vyakula vya kiasili asili sana kwa ajili ya kuirudisha misuli yangu katika hali yake, ili ile hali irudi kama zamani. Kaniambia inawezekana na nitakuwa strong kama zamani. Kwa hiyo mke wangu, naomba univumilie katika hichi kipindi cha mwezi mmoja, nimalize dozi, na kweli nitakuwa fiti kalikiti. Kwa hiyo nimekuita hapa, najua ulikuwa kwenye shughuli zako za kusafisha chumba na kusafisha nyumba, lakini pia naomba unielewe katika hilo. Naomba unielewe sana kwa sababu najua utamu wa ndoa ni kitanda, utamu wa ndoa ni tendo. Kwa hiyo nakuomba sana univumilie kwa kipindi hichi. Tambua tu kwamba mumeo naumwa maradhi kama maradhi mengine. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu. Na hapa katikati tumekwaruzana sana. Mishindo isiyoisha, ugomvi usioisha. Lakini nakupenda sana mume wangu. Nitakuwa bega kwa bega na wewe kwa sababu wewe ni mume wangu na siwezi nikakutupa nikakutelekeza. Na kama kuna makosa ambayo nilifanya nyuma mgongo wako na usiyoyajua, naomba unisamehe. Na siwezi kukiri ni makosa gani, lakini naomba unisamehe.
Amina inshallah. Mimi nimekusamehe mke wangu kwa yote, sababu najua sababu husababishwa na sababu. Hivyo sina sababu ya kukuhukumu kwa sababu mimi ndio sababu iliyosababisha kwa hayo yote. Kwa hiyo acha mimi niwahi kwa mzee, alafu pia nipite kwa dada yako niweze kumwachia ile hela ili afanye mambo yake. Sawa. Basi unipikie mpwazo fulani hivi, samaki nini, usiweke mafuta, weka dona ndani, sawa. Karanga mbichi zile zinabidi ziwepo, makaroti yale niwe fit kalikiti, ili mke wangu siku na kushika kama zamani. Baki salama mke wangu.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba ukaibariki ndoa yangu.
Naomba ukasimame na mimi, msichana mpuuzi ambaye nilijaribu kumsaliti mume wangu, lakini ni jambo ambalo siwezi nikamwambia kama siwezi, lakini we Mungu ndo unajua nini nilifanya. Naomba ukasimame na ndoa yangu Mwenyezi Mungu. Naomba ukafute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na ukakiandike kwenye kitabu cha uzima. Nampenda sana mume wangu Mungu.
Ndio hivyo shoga yangu, yani shughuli ilibamba ile. Sijui hata kwa nini ulikosa mwenzangu.
So leo tena mtu ukiwa na ndoa lazima tena ndoa uitumikie dada. Unavyolewa unaulizwa kabisa umekubaliana kwa shida na raha, matatizo furaha. Unaitikia ndio nimekubali. Kwa na vile vile ukikatazwa kwamba usiende sehemu, inabidi tu uitikie shoga ile.
Uliomba lakini au basi tu umeamua kukosa shughuli wewe?
Nimekuja hapa na swala moja. Kuna mdada mmoja anakaa kule maeneo ya mtaani kwetu. Ana shughuli za vikoba vikoba, vimichezo vimichezo, ni ile mambo ya kina mama tena kujiwekeza wekeza. Si unajua tena si wanawake sasa hivi lazima mambo ujasiriamali mama. Umepata kimia mbili mama, anatia kwenye kikoba mama, mara kimchezo, siku kishtuka hey, una milioni 100. Hey, umekuwaje tajiri kumbe michezo.
La maana hilo shoga yangu, lakini sasa mi hali yangu sasa hivi mwenzangu mbaya. Sijui kama nitaweza, lakini ngoja nitaangalia.
Kwa hivyo jinsi ulivyo udugu, rangi hivyo white ana mi black nisemaje?
Hela sasa hivi ngumu kazi. Si unajua tena wewe bora una ndoa, una mume, ukimwomba atakupa. Mimi mwenzako niko single.
Sawa.
Ndio hivyo mwa.
Nataka nikwambia tu hivyo shoga yangu, usione baadaye vitu na vimeingia.
Ngoja nioshe zangu vyombo haraka haraka, shemeji yako anakuja. Si unajua tena mambo yamekaza huko, nataka aje.
Hauna baya shoga yangu, nakuona twa twa.
Acha kabisa.
Sio shida zako. Aya, ngoja mimi nikaihudumia ndoa mama. Wewe naye mabeseni umeweka vibaya.
Ndoa zenu.
Ah.
Ah, wewe.